Hazinirushi Roho ndo ngoma ambayo inamrudisha MZEE YUSUPH Town, lakini pia akiwa ndani na Konde Boy Harmonize, Mr Golden Voice.
Yeah, ni kati ya vitu ambavyo sasa vinazidi kuwa moto. Unajua kipindi ambacho miezi mitatu iliyopita tulisema MZEE YUSUPH atarudi, watu wengi walikuwa wanasema haiwezekani, si nini, umbea, si nini, lakini watu wengine wakaanza kusema si ni kitu ambacho ni vigumu.
Umbea fulani.
Unajua hakuna kitu kinachoshindikana hasa kwenye mziki wa bongo, wa nani, wa taarabu.
Of course. Yeah.
Yes, tumeona MZEE YUSUPH kwa namna moja au nyingine ameamua kurudi kwenye mziki na hivi sasa hivi tunaona Harmonize aka Konde Boy akiwa anampepelea sana.
Yeah. Boy, yeah.
Inasemekana kwamba Harmonize na Konde Boy wanafanya mziki na MZEE YUSUPH kwa mara ya kwanza. Unajua Harmonize ni kati ya wasanii ambao wanataka sana mziki wa kiasili wa nyumbani. Kumbuka kwamba aliimba ile nini ile
Yeah, kitu gani?
hizi nyimbo hizi zinaitwaje hizo wanaimbaga watu wanacheza cheza matako wanarusha rusha chini. Singeli. Yeah, aliimba hizo singeli.
Singeli.
Unajua walivyoimba zile singeli, watu walianza kusema Harmonize ameshusha kimziki kwa sababu anaanza kuimba nyimbo za singeli.
Eh, eh,
Kumbuka kwamba singeli ndo inawakilisha asili fulani ya kibongo.
of course. Alafu singeli ile ilikuwa time yake, unajua. Ilikuwa ni kama upepo fulani umepita, Rayvanny pia akaja akapita nao, lakini pia usahau hiyo kwio ile ikaja ku
Yani ukifuatilia vizuri mwanzilishi wa Bongo Flava kwenye singeli mkuu alikuwa ni Harmonize.
Hivi ni kweli?
Yes, WCB ni kama waliiga ikaja Kio na Lava Lava.
Ikumbukwe Diamond alifanya aina fulani ile singeli ya nje, unakumbuka? Watu wakasema singeli fulani ikaita internet, ikaitwa kama modern singeli. Alipiga na yule jamaa wa nchi gani ile?
Kweli?
Umeisahau ile kitu?
Basi hapo basi Diamond ndo mwanzilishi.
Ilipigwa na Simba singeli fulani na huyu bwana nani, msanii wa wapi?
Basi Diamond ndo mwanzilishi.
Ni Mnaija kama sio wapi.
Lakini ndugu mtazamaji, ukiacha ya mambo ya singeli ambayo nani sasa Harmonize ameonekana mtu wa pekee. Unajua mashabiki wengi wanasema kwamba amerudi na kwenye taarabu. Sasa waige, lakini kumbuka
Ila huyu bwana anajua kupita na upepo kwa sababu unajua anataka kupita na kurudi kwa MZEE YUSUPH.
Aso kwa MZEE YUSUPH, yani unapomzungumzia Harmonize unamzungumzia mtu ambaye ana kipaji, unamzungumzia mtu ambaye ana upeo mkubwa wa kufahamu bongo, yes, figisu za bongo, unamzungumzia mtu ambaye amejifunza vitu vingi kutoka kwa king wa muziki wa Diamond Platnumz.
Mashabiki wa MZEE YUSUPH. Yeah. Ndio maana nikakwambia bongo bora uzijue figisu, sio kujua mziki.
Yani bongo ni bora usijue kuimba ila ujue figisu, ujue kwamba wananchi wanataka nini.
Tawini.
Unajua Watanzania wanahitaji kila baada ya muda unaposti vitu, kila baada ya muda unakuwa na hey.
Yaani ndo maisha yamefikia huko yani.
Sasa wewe unakuwa mwanamuziki hata kuposti vitu Instagram uposti kama ndugu yako yule.
Alafu kila siku unaposti unakula ugali, sio unafanya
Yule ndugu yako tajiri anaitwa tajiri mdogo Young nini yule.
ndio gari tajiri mdogo yupi?
Young billionaire.
Ya bilionea. Sifike huko ba. Richard huwa anaposti picha yuko studio amechill.
No.
Hapo nilichogundua moja kati ya vitu ambavyo Watanzania hawapendi ni kuposti mambo kama hayo, yani wewe unajikuta msanii, yani msanii, yani wewe ndo msanii, yani wewe unajikuta ndo muda wote wewe unaposti tu umekaa kwenye mic, yani kwenye daftari unaandika andika.
Yeah. Yani unajikuta superstar. Basi Watanzania wanapenda leo unaposti huko South Africa. Kama
Achana na hivyo vitu. Nani huko umeenda mbali? Sisi kuna vitu tunapenda kuposti, wewe unaposti posti.
Vitu gani?
Yaani si kuna vitu tunapenda mtu akiposti. Ukiposti posti tu huyu msanii kweli.
Kwa hiyo hata ikitokea ile nani mzee unaposti kitu kinaitwa bedroom fresh.
Mfano bedroom zile.
Aha.
Basi MZEE YUSUPH bana anarudi na Konde, na inasadikika kuna bonge moja la ngoma ambalo linakuja kati ya MZEE YUSUPH na pamoja na Harmonize ndani. Bonge moja la ngoma ya tarabu. Basi mtazamaji, asante sana kwa kutazama Bongo Connect. Mimi naitwa Samba, nilikuwa na Edi Plus au Mr Golden Voice.